Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Aqaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal udhakir nafsi awalan wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna hadithi hapa ni mujazul mabna lakinaha adhima almaana, ni ndogo tu lakini wallahi zinasisimua nyoyo hadithi hizi. Kuna hadithi ya Tabaraniyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man satara ala mu'minin awratan fakaannama ahya mayyita, atakayemstiri muumini Muislamu, mtu anamcha Allah akakukopa ukampa, ukamstiri aibu zake kwa kumwezesha. Ukimstiri muumini zile fadhila zake, kana kwamba umemhuisha maiti ambaye wallahi alazim apendwa sana lakini kafa. Waislamu tustiriane, tusaidiane, tukirimiane. Mtu mwenye kuwakirimi watu basi umri wake hubarikiwa. Lakini mtu yupo tayari kusaidia watu ambao hawana faida kwake, pengine ni maadui zake, lakini watu wa karibu akawasahau na hata waumini. Man statara ala mu'minin, atakayemstiri muumini aibu yake, kana kwamba amehuisha mtu alokufa. Waqala Rasulullah, hadithi nyingine ya Tabarani anasema, man ghashana falaysa minna wal makru wal khida'u fi nar. Mtu ambaye anafanya fosi, anafanya ghushi, anafanya mambo ya rushwa, si katika Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, unakwenda pahala na ukifika pale pahala unakutana na ishu ya pasipoti, halafu na wewe ni shekhe mzima, unaambiwa shekhe, bwana wewe hufai kupanga foleni, kuna njia za nyuma, wacha tukutengenezee, we ongeza kitu kidogo kidogo. Unatoa rushwa Muislamu mzima, unafanya ghushi, unashindwa kutambua kuna watu tokea jana wamekuja pale wamepanga foleni na ni wasafiri, na wengine kupitia hiyo pasipoti yake anaorenew, basi pasipoti hiyo ndo kibarua chake pengine kikaota nyasi, kwa sababu ile siku ili apewe pasipoti wewe ndo umetangulizwa na mwenzio kwa kufanya ghushi na rushwa, unashindwa kumuelewa mpaka muda wake unaruka. Si ustaarabu. Anayefanya ghushi si katika sisi. Ukiona mambo yamekatazwa na serikali, sio serikali bali Mtume Muhammad kayakataza. Leo unaandikiwa Muislamu usitupe taka hovyo. Mtume kashasema watumitu ladha ani tariki alaihi sadaqa, kuondosha mwiba, kuondosha udhia, kufagia barabara ni sadaka. Haya mambo ya Uislamu haya, lakini hatuyatekelezi mpaka tuonywe sasa na mamlaka zilizokuwepo. Mtume kakataza kuharibu vyanzo vya maji, kukata miti hovyo, yote haya Bwana Mtume kayakataza, na ndio Uislamu. Lakini pia Mtume amekataza rushwa na vitimbi na hadaa na uongo, vyote pahala pake ni motoni. Hadithi ndogo sana, lakini mambo yake ni makubwa. Hadithi nyingine ya Bidunia anasema, man kaffa ghadabuhu satara Allahu auratahu, atakayezuia ghadhabu zake, hakuna asokasirika, lakini akastahimili akazuia hasira zake asidhihirishe, Mwenyezi Mungu atamstiria ile aibu yake. Yani kila kitu katika Uislamu kina faida. Wazungu wanasema anga is rules, mpaka waseme wazungu. Uislamu umeweka wazi mambo kama haya. Hadithi nyingine tukufu anasema, hadithi hii ambayo nayo ni Tabarani, ameipokea Tabaraniyu, anasema Bwana Mtume, man masha ma'a dhalimin, Yule atakayeenda pamoja na kumpa sapoti mtu dhalim, mtu anamfunga mtu na mali yake, mtu anadhulumu shamba la mtu, kisha ukawa naye liyuinahu, ili upate kumsaidia kwamba usijali, sisi ndo wanenaji kule kwenye mahakama, mimi ndo najua kuzungumza, usiwe na wasiwasi. Wa huwa ya'lamu annahu dhalimu, na yeye anayemsaidia anajua huyu ni dhalimu, namsaidia tu, lakini haki si yake. Faqad kharaja min alislam, kwa kitendo hicho kumsaidia mwenye kudhulumu tayari kisha kutoa katika Uislamu. Wewe ni kafirun murtaddin, umekwisha kutoka katika Uislamu, mulhidun kabisa kabisa. Kwa hiyo vipi anayedhulumu? Inna dhulma la dhulmati yawm alqiyama, dhulma ni kiza kizito siku ya Kiyama. Inna dhulma la yadumu, na dhulma haidumu. Wa indama damara, na inapodumu ujue inakuzamisha hiyo dhulma. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kuepuka dhulma, kwa sababu wama lidhalimina min ansar, madhalimu wa kuwanusuru hayuko tena. Hadithi nyingine ghari alopokea Imam Bukhari na Muslim akisema, almuslim man salima almuslimuna, muislamu wa kweli. Ndio maana ilianza almuslim, yani muislamu maalum. Ingeanza tu muslim, lakini imeanza almuslim, kama tofauti kusema kalam na alkalam. Almuslim, muislamu wa kweli, man salima almuslimun, ni yule aliosalimika pamoja na waislamu wenziwe, min lisanihi wa yadihi, ulimi wake hautumii vibaya kuwaudhi, mkono wake hauwapigi na kuwaibia na kuwazinia wake zao au waume zao. Basi huyu akiwa amesalimika na ulimi pamoja na tena, hapa imetangulizwa kwanza ulimi kisha ndo mkono, na ibara siku zote ikitangulizwa mwanzo, kile cha mwanzo kikubwa. Ulimi unaonekana una matatizo kuliko hata huo mkono. Haya, huo mkono utamshika yule mke wa mtu kama hujaanza na ulimi. Kwa hiyo mtu atakaye control akatumia vizuri ulimi wake mtaani na mkono wake vizuri, basi huyu ni Muislamu wa kweli. Mungu atujalie miongoni mwasi. Na hadithi ya mwisho Bwana Mtume anasema, na hii itakuwa nadhani inaweza ikawa imetosha. Anasema almuslimuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo la fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, hakuna mbora zaidi, hakuna mzuri kuliko wote juu ya mwingine ila kwa uchamungu. Yule ambaye atakuwa mcha Mungu kuliko sisi wote, basi huyo ndio mbora, hata kama hana maneno ya kusema mbele za watu, hata kama hajulikani, huyo ndio Muislamu alokuwa sawa kabisa. Kwa hiyo kila mmoja asijifanye na fahari, kama anataka utukufu ajifanye yeye ni mcha Mungu. Baada ya kufungua kikao kifupi hiki kwa maneno matukufu ya Bwana Mtume yakituamrisha kuepuka dhulma, yakituepusha kutumia viungo vyetu vibaya, yakituepusha katika mambo kadha kadha kama tulivyokwisha kuyataja, tuhamie upande wa pili. Upande wa pili, kuna baadhi ya watu hawafahamu, wanajua tumeitaja penginepo dawa ya nguvu ya kiume. Hii dawa hii kidogo naona imejulikana sana, inaitwa dhuful jinsia lirijal. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Naona hii imejulikana sana katika kliniki yetu kuliko dawa zingine, na watu wengine hawajui kama tuna dawa zingine. Tutakutajieni baadhi ya dawa. Nafikiri kuna matatizo sana katika ulimwengu, na leo kila utakapopita utaona bango la mganga, mganga kutoka Tanga, mganga kutoka Sumbawanga. Alafu jambo la mwanzo lilochukua nafasi usikia tunatibu nguvu za kiume. Sijui hata kuna matatizo gani leo katika ulimwengu, lakini yako kweli. Na hii dawa kama itafanya kazi utauza kweli, walillahi alhamdu. So hata yule ambaye haifanyi kazi bado pia auza, kwa sababu tatizo hili, wajua tunakula vitu si asili vingi sana, hali za hewa, kheri zimepungua tena, na miongoni mwa vitu vinavyopoteza ufanisi katika tendo la ndoa, kuto kuhifadhi macho. Siku hizi wanawake wanaenda uchi sana.
Sasa kile kitendo cha kuwatizama wanasababisha kwanza hifadhi za watu katika vichwa vyao zinaharibika, lakini vivyo hivyo wanasababisha watu kupoteza matamanio. Zile nchi wanawake ambao wanakwenda uchi waume zao kwa kweli hawana nguvu ya matamanio. Kwa hiyo pia kuna ilaka kubwa katika kuhifadhi macho. Allah haamrishi jambo ila ina faida. Waambie waumini yaghudhu min absarihim, wakihifadhi macho wamehifadhi na nguvu za kiume. Kuna balagha ya hali ya juu ndani yake. Waislamu, miongoni mwa dawa zetu kuna dawa hii dhaifu aljinsia. Wacha nianze hii kwa sababu ndio imetambulika sana. Dhaifu aljinsia lirijal tushaieleza kwa kina, ni mchanganyiko wa madawa takriban 10, madawa ya kila aina yanayopeleka spidi mwili, yanayofanya hivi. Ni dawa mzuri sana inapatikana, lakini ninachotaka kukisema, tunazo dawa si chini ya design 20, dawa ya hiki, dawa ya hiki, na nitakwenda kwa kirama kidogo, kwa haraka kidogo. Mfano hii ni dawa ya nguvu za kiume, dhaifu aljinsia lirijal. Hii ni kwa ajili ya mtu kumpa hamu ya kurudia mara kwa mara, kunyosha vizuri ile misuli yake, kusondo matatizo, kuitoa ndani ile yale maumbile ambayo yameingia ndani angalau kidogo yakawa katika standard. Ni mtihani, kwa hiyo inaweza ikawa sababu ya uokovu wa ndoa yako. Lakini pia kuna kile kitendo cha kuwahi, nacho cha kera sana, tena cha wakera wake zetu na hata sisi cha tukera, kwa sababu kinatutia aibu. Kuna dawa hizi tunaziita inzal. Inzali tunazisaga hapa, zinakaa mfumo kama hivi. Makopo yote haya hapa ni ya inzal. Ni dawa ambayo ni muhimu sana inzal. Inzali ni dawa iliyokuwa muhimu sana. Hii inzali ni kwa ajili ya kuchelewesha mtu jambo hilo, akachelewa kiasi anachokitaka kwa ajili ya kumridhisha mwenziwe, kwa sababu ni sehemu ya dini. Kwa hiyo mara nyingi dhaifu jinsia inakwenda pamoja na inzal. Hii ni dawa tayari tushapata dawa mbili, tunazirejesha. Lakini tunazo dawa zingine, dawa hizi araka, hata jana tumezielezea katika klipu, ni dawa za jasho, ni dawa zinapatikana kwa wingi. Tunao madumu mengi tu hapa, zishasagwa bado kutumia Waislamu. Hii yenyewe wanaweza akatumia watu hata 10 hii hapa. Kwa hiyo zipo nyingi tu, alhamdulillah. Hii ni kwa ajili ya kuondosha jasho, hii inaitwa araka. Dawa hii tumeieleza katika baadhi ya clip. Lakini kuna dawa nyingine ni dawa mujarrab sana katika nchi ya Omani, imesafiri sana hii dawa na imesababisha na sisi tukaalikwa huko, na inshallah tupo karibuni kwenda katika nchi hiyo tukufu. Hii dawa ni amradhu batnia, vidonda vya tumbo, na kwa kweli kila nikiitaja watu hunishukuru sana, na mimi namshukuru Allah kunipa kipaji cha kutengeneza hii dawa. Binafsi mimi naipenda kwa sababu madonda ya tumbo ya kila design nishafafanua sana, madonda yanasababisha kuleta bawasiri na kadhalika. Sasa hii dawa inasaidia mpaka kuondosha na hiyo bawasiri, lakini ni dawa imechukua nafasi mpaka kutibu matatizo ya figo, bandama, mchafuko wa damu, ile allergy. Basi hii dawa pia ni mujarrab, amradhu batnia. Lakini pia tukaona athma zinatesa watu, pumu na vifua vya kawaida pamoja na mafua. Tulitengeneza kadawa kazuri haka ambako ni sadiria. Ukitizama klipu zetu tumeelezea imetengenezwa na nini na kadhalika. Dawa nzuri sana hii, mashallah. Lakini pia miongoni mwa faida zake inasaidia na choo kulainisha, lakini pia inasaidia ukomavu wa memory, yani memory katika kichwa, kumbukumbu, pia hii dawa inasaidia. Kwa hiyo inafaa hata kwa watoto ambao hawashiki vizuri masomo, huwa tunawapa dawa hii. Lakini dawa ni nyingi sana. Tuliona kuna dawa za kupunguza unene. Hizi dawa hizi kwa yule mtu ambaye hapendi maumbile ya unene, vitambi, manyama yaliyoning'inia mikononi. Lakini pia sambamba ikiambatana na vidawa hivi vidonge vinaitwa hububia, tukasema vinaondosha sumu mwilini, vinakata tumbo. Kwa yule ambaye hapati choo, basi vile vile inakuwa sababu na kumtolesha, na inatoa na sihiri. Hii hububia ni vile vidonge vya kutoa sumu mwilini, ni vidonge ukichanganya kama hivi ni dozi kamili kwa ajili ya mtu kupungua mwili wake. So kilo zikizidi kuna hatari ya kupata stroke.
Lakini pia tukapata kuona dawa nzuri ambayo inatoa mafuta moyoni, moyo uliotanuka, presha iliyopanda kushushwa, huondosha mafuta, hushusha presha. Ni dawa kwa ajili ya moyo na huondosha maumivu na husaidia moyo wenye tundu. Ni hii Qalbun Marid tuliieleza na inafanya vizuri sana, na hajapatapo mtu kurudisha malalamiko juu ya dawa hii. Ni katika dawa ambazo tunazitegemea sana katika kituo hiki, alhamdulillah. Lakini bado dawa ni nyingi, dawa ni nyingi na sitochoka kukuonesheni. Tukaipata dawa ya amradh sukar kwa ajili ya kupunguza sukari, kuondosha kulala, vidonda haviponi kwa sababu imekula sana. Hii dawa inasaidia, alhamdulillah. Lakini kuna kadawa kaghali kazuri kweli kweli. Hii dawa hii kwa ajili ya misuli, kuchua panapouma, kipanda uso, mafua. Kwa kweli ni dawa nzuri sana kwa kweli, na watu wengi wameipenda, na kila anayeagiza hii dawa sasa hivi sisemi sana kwa sababu watu washazijua, labda wewe ambaye hujabahatika. Mtu akinunua hii haambiwi tena, bali anakuja kuongeza mwenyewe. Sababu ni nzuri, ni nzuri, na mimi namshukuru sana Allah, na hichi ndio kitu ninachojivunia nacho. Na mimi nasema hata nikiwa na kukumbusheni ili mzijue, sababu zinasaidia watu. Lakini kwa hivi nilivyokwisha kuzungumza, wale watu ambao tayari washazitumia hizi dawa, basi wala mimi sitaje hata kuzielezea tena, kwa sababu nina hakika watarudi tena. Sababu zamani ilikuwa kuna baadhi ya dawa nikimpa mtu nampa na dawa nyingine hajaniomba ya maradhi mengine, lengo apate kuijua, na akiitumia unamkuta bwana, nataka ni ile dawa ya siku ile. Sasa mtu mwingine akija hapa ataka kila dawa, kila sampuli aitumie. Ni mara chache chache mtu ikawa dawa haijamkubali, lakini wengi inawasaidia, wengi inawasaidia. Lakini kuna dawa nyingine ila hapa sioni, ipo mfano wa hivi. Hii inaitwa Jildia, ni kwa ajili ya matatizo ya ngozi. Ngozi, mapele. Dawa hiyo pia inapatikana hapa. Lakini pia kuna dawa kwa yule mtu ambaye kishaathirika tayari na bawasir, yule mtu ambaye ameathirika na bawasir, walillahi alhamdu. Basi hii ni dawa ya kunywa kumtibu ile nyama inayotoka na ile damu. Hapa anapaka haya mafuta inakata. Bawasiri inatesa sana, basi hii ni dawa yake. Tulishaielezea kwa kina kipindi cha nyuma, mimea iliyowekwa, faida yake na kadhalika. Tulioandika dawa kwa ajili ya masuala ya biashara, kuondosha nuksi, kinga ndani ya nyumba, miti ambayo mashetani hawaipendi, moshi wake hubatilisha sihiri. Tukaita wikayati jinnia, dua ya kinga hii, dawa ya kinga tulieleza. Lakini pia tukaeleza dawa inaitwa ibtalu sihr, yule mtu ambaye anahisi kuna kitu kimemkwama kwa ajili ya uchawi, anajihisi kupandisha, anajihisi vitu tumboni, basi kuna ibtalu sihr, akijifusha kwenye moto hutapika ghafla na kutoa kila kitu. Tulieleza ubora wa karafuu maiti, nazo zimewekwa humu na miti ambayo inafukuza hali hiyo. Lakini pia tulielezea dawa ambayo inaondosha masala ya sihir, mambo ya hasad, dawa ya kuoga, dawa nzuri, dawa inaondosha vitu kutambaa tambaa mwilini, sihiri wa ashikiyu poda, dawa ya kufusha kwenye maji pamoja na kuoga. Lakini sambamba na hivyo tulielezea dawa nyingi, lakini ndani yake kuna dawa hapa za figo ziko ndani yake, kuna dawa ya kunywa kwa ajili ya kuimarisha zile mimba ambazo zinaharibika mara kwa mara, dawa hizo zipo. Ziko dawa za sampuli mbalimbali, ziko dawa kwa ajili ya uvimbe tumboni, ziko za dizaini nyingi sana Waislamu. Hizi ni dawa, nimesema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapiga simu, anakuuliza huna dawa nyingine, huna dawa ya vidonda vya tumbo? Narudia tena kusema na we nisaidie, kila dawa ninayo. Hivi sasa usiniulize tena bwana, naomba dawa ya kuchua, utakuwa unayo? We niambie tu tatizo lako ni nini, nitakupatia dawa na hiyo dawa ninayo. Kama sina, nitakwambia basi dawa hiyo sikutengeza. Tulikuwa zamani hata dawa za CD4 hatuna, sasa hivi tunajitahidi kuzitengeneza.
Lakini pia tulikuwa makensa haya ni maradhi tu. Kensa ni ugonjwa, ukimwi ni ugonjwa, na Bwana Mtume anasema ma anzalallahu daan illa wafihi dawaun au shifaun, kila maradhi yaloleta Allah na dawa yake iko. Kwa hiyo dawa zake ziko, na kila siku tunavumbua miidam, tunatembea na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, tutaona mengi, na hapa ndo tumeanza bado. Tukimshika Mtume tutafanikiwa mengi kabisa. Tunazo tochi mbili, Qur'ani na Sunna, tukamatane nazo hatutopotea, na huu ndo urithi ambao Mtume ametuachia. Kwa hiyo mimi natamania kila mmoja awe mbunifu, awe mwenye kutengeneza kheri, watu watumie kupitia Uislamu wake mtukufu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu yangu Muislamu, nisichukue wakati wako mwingi. Nilikuwa nataka tu nikupeni hadithi mbili hizi kidogo, baada ya kujaza imani zenu kidogo, kisha pia vile vile nikuonesheni dawa zilizothibiti katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na jinsi zinavyotenda kazi. Baada ya kuyasema hayo, fuatilia vile vile chaneli yetu mpya Othman Michael Online TV. Nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.